Waathiriwa wa uvamizi wa wizi wa mifugo katika kaunti ya Samburu wamepata afueni baada ya kupewa ng'ombe 32 wa maziwa. Wafugaji hao wanaishi kwa hofu ya kuvamiwa mara kwa mara, huku wakitaka serikali kuimarisha usalama maeneo hayo ili waweze kuendelea na shughuli za kila siku.
Hii ndio inayotuelekeza maeneo ya Loboing'are ambapo wazee walioathirika na wizi wa mifugo walikuwa wanapokezwa ng'ombe. Lonyasunya ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya mseto ya Samburu anatuarifu kwamba imekuwa vigumu kwa jamaa hao kujikimu kimaisha baada ya kupoteza mifugo wao kutokana na uvamizi.
Watu hapa wengi walipoteza mali, ng'ombe, na wakapoteza hata mbuzi, na hata wengine walipoteza watu. Sasa mimi nikaona hao watu ambaye wamepoteza mali yao walikuwa wanategemea, kwa sababu Mungu amenibariki mimi, nikasema wacha nisaidie hao kushika mkono. Kama mtu ameshukuliwa ng'ombe yake, napatia ng'ombe moja. Kama mtu yake amekufa na ng'ombe yake imeenda, napatia ng'ombe mbili.
Wazee waliofaidi wakiwa wenye wingi wa furaha wameridhia hatua hiyo kama ya kuwafuta machozi.
Sasa kwa sababu sasa ng'ombe alienda karibu ng'ombe 30 na mbuzi kama 50. Sasa mwalimu anapatia mimi sasa ng'ombe moja, ama saa ingine sasa kupata kutafuta kitu ya kukula ama chakula hivi.
Mimi nilipoteza ng'ombe 50 na nilisaidiwa na mwalimu sana kumpatia ng'ombe mbili. Kama si yeye sijui sasa ningekuwa wapi. Mimi naomba serikali hii, watu wametumaliza, amemaliza watu na wanamaliza tena watu wadogo sana. Kwa hivyo mimi nataka serikali atusaidie sana.
Japo wamepokezwa ng'ombe hao, hofu yao inasalia kuwa utovu wa usalama, kwani wanahofia huenda wakavamiwa tena na ng'ombe kuibiwa.
Kama hata vile mwalimu alitusaidia, ni kama tena hii watu tena watakuja tu kuchukua hiyo ng'ombe ya hapa. Hata kila siku watu wanaogopa usiku, hatulali vizuri.
Hawa watu ambaye wamepoteza mali yao kwa njia hii na hata watu yao wakuwe compensated na serikali kwa njia ambaye hata hao wataridhika, kwa sababu wakianza kusema revenge hao waende watafute tena ng'ombe kwa hao Pokot, watu wengi wataendelea kukufa, na hiyo pia sio njia mzuri ya kusuluhisha hii shida ya cattle rustling.
Kwa ujumla, waathiriwa hao walipokezwa ng'ombe 32.
Ni hatua ya kuwafuta machozi na kuwapa tumaini wafugaji ambao wamewapoteza mifugo wao kupitia swala tata la utovu wa usalama, swala ambalo limesalia kuwa mwiba kwenye kidonda katika eneo hili. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Loboingare, kaunti ya Samburu.